Gani mtazamaji wa Dunia Digital popote pale ulipo, na tumaini uko vizuri sana. Sasa kuna hii clip ambayo inatembea sana kupitia mitandao ya kijamii ambayo ikimuonyesha mfanyabiashara Said Lugumi ambaye alitembelewa nyumbani kwake na Chief Goodlive, na moja ya vitu ambavyo vimezua sintofahamu ni aina ya magari ambayo anamiliki, na magari yote ambayo unayaona hapo kwenye clip hii na ambayo utatazama hapa ni magari ya mwaka 2024, 2023 na ni ndinga ambazo ni za kifahari sana, lakini yote juu ya yote ni parking ya magari haya ambayo ndani yake kuna AC, yani ni parking ya magari haya inafungwa, na mzigo ambao Chief Goodlive amepewa na Said Lugumi ni vitu ambavyo vimezua sintofahamu sana. Sasa nimekusogezea taarifa hii, drop your comment hapo chini na usiache kusubscribe kupitia Dunia Digital, itazame then acha maoni yako hapo chini.
Bwana, asante bana, nimepewa hapa zawadi na mzee.
Sisi watu wa mikoani kwa fungu na
Naomba huko kokote mtakako kuwepo leo, mimi niko na nyinyi, si kwenye hizo baa zenu huko. Nafungua kabisa hapa hapa na nipulizia hapa hapa. Sema mzee, kuna kitu nitaomba. Vijana unajua huko mtaani mimi ninapoonyeshaga magari yangu wanachukia sana. Sasa leo nataka pia tuende kwenye gereji yetu hapo waone kwamba hapa Tanzania pia magari yapo, sio yangu tu yale ambayo nakuwa nawatisha kila siku. Eh bana.
Kitu hicho. Proper. Umeona kitu?
Eh bana, mimi ni tajiri, lakini tajiri siku zote anakuwa na hela sasa. Ana tajiri yake. Tajiri siku zote anakuwa na tajiri yake. Mimi mwenyewe nimetoka kuokota.
Balaa hilo.
Oya, hii nitaishika mimi mwenyewe. Sitotaka.
Inaweza ikapotea mikononi.
Hao wanaweza wakaficha mzee. Hebu ngoja niweke. Jamani, na nimetoka sawa, mnajua nina hela, lakini mimi pia huwa napewaga hela na huwa sikatai. Hizi hapa nimetoka kupewa hapa na mzee. Hizi kwa ajili ya kwenda tu leo huko. Sinywi pombe, ila pombe zitabwagwa leo huko kwenye baa zenu hizo. Lazima mkimbie. Yaani kama huko kwenye baa ambao unajua kabisa ni most expensive bar, basi jua Chief Goodlive anakuja hapo. Na tunakuja kunyoosha kwa hisani ya mzee. Kanituma akasema nenda kawanyoshe. Mzee, si umeniambia niende nikawanyoshe hao watoto wa mjini.
Wawashe mwanangu, wawashe.
Watoto wa mjini.
Wawashe.
Hapa garage mzee.
Twende. Twende. Chief Goodlive, mtoto mdogo. Hela nyingi. Hela nyingi. Chief Goodlive.
Hebu nishikie kwanza. Nishikie kwanza hivi.
Chief Goodlive. Sasa hapa mimi mwenyewe napata motivation. Na motivate mwenyewe.
Gari zinakaa kwenye
Baridi. Hata chuma hii hapa ya mwaka huu. Hapa kwenye gereji imeharibu uchafu wa Toyota.
Toyota imeharibu.
Hapo watu wanakimbia huko nje.
Watu wanavimba.
Kwanza gari zinakula AC.
Chief Goodlive, mtoto mdogo, hela nyingi.
Mzee hapo umenimotivate.
Eh?
Hapo umenimotivate.
Bado hapa njoo. Twende. Chief Goodlive. Hii. Unaona hiyo beli?
Hii balaa. Hii hapa. Hii chuma. Hii ni 330.
330. Tena tu nipende magari lakini
Eh bwana, nichukue simu nipeleke kwenu Mbeya huko.
mzee tunaenda.
Eh?
Ule kwanza ule mji ule naona wananipigia pigia simu wanasema wanataka wanipe jimbo hili.
Eh.
Sasa kwa nguvu nilizonazo sasa hivi naona lile jimbo ngoja tuchukue.
Unachukua?
Chukua msaidie Mama Samia bwana.
Ngoja tumsaidie mama. Lile jimbo linatakiwa tuchukue.
Bentley.
Aha.
Balaa hiyo.
Jamani. Alafu kuna gari yetu moja leo nimekutana nayo jini.
Gari gani?
V8, ilikuwa V8 eh? Nyeupe, EC.
Aina natumia mdogo wangu.
Ah.
Gari kwa mdogo wangu. Unajua nimetoa gari zingine hapa nimepeleka pale.
Kwenye nyumba yangu pale.
Sawa.
Lakini Jumatatu utazirudisha.
Eh bana, niko kwa mzee hapa. Mzee aliniita leo akaniambia, "Chief, njoo nyumbani. Nakubali sana video zako TikTok naziangalia kila siku ukiposti au ajisemee mwenyewe mzee huo."
Napenda unavyoposti, napenda unavyohamasisha vijana. Naendelea hivyo hivyo. Wataamka tu.
Siwezi kuacha, mimi nitawanyoosha.
Wataamka.
Na nimeshaambiwa natakiwa niwanyooshe kwa kadri inavyowezekana. Vyo vyote mnatakiwa muamke mkatafute hela. Hizi gari ziko Tanzania na hapa sio showroom, hapa ni nyumbani. Hapa sio showroom, hapa ni nyumbani. Sasa sijui matajiri wenu sijui hao matakataka sijui huko. Funga kazi, hatuongei tena. Bala, hizi gari zinaniuma. Bala. Mzee.
Keep going.
Ngoja nikaze msuli. Na mimi kadri ninavyoendelea kukua nikue hivi. Lakini sijaanzia pabaya.
Utayavuta bwana. Utayavuta.
Sijaanzia pabaya mzee, au unasemaje?
Unayavuta tena vizuri tu. Si unatafuta. Mbaya kuto kukata tamaa mwanangu. Na mimi naamini askari ukate tamaa. Kuna cha kukata tamaa hapa.
Tumetoka kijijini ndani ndani huko.
Kuja kutafuta hela humu.
Katika historia niliyoisoma ya mzee, mimi binafsi nilianza kusoma kuifuatilia. Kama nitakuwa nimekosea utanisahihisha. Nimesoma kama mzee ametoka Mwanza akiwa hana chochote.
Kabisa.
Kafika mjini akaanza kushushine. Ni kweli?
Ndio.
Nimeingia nikagoogle nikasema who is Lugumi? Nikaangalia nikaanza kusoma mafaili nikasema Ii! Sasa leo ndo nimekuja kujihakikishia mzee anaishi bado. Mimi naishi lakini mzee anaishi. Unajua kuna muda unatakiwa ukubali. Mimi mzee nimenyosha mikono, mimi kama kijana wako nimenyosha mikono.
Muda wote mdogo wangu, muda wote njoo, muda wote.
Nimenyosha mikono, nimenyosha mikono.
Wapeleke, usiwasimamishe.
Hawa wanaweza kukoma. Nyie mimi nilivyonyosha huku nakuja hasira zangu zote nakuja kumalizia kwenu. Hebu onyeshe kule. Unajua hamna kitu kizuri kama ukaitwa dina alafu na wewe ukaja vizuri. Yaani usije kinyonge. Sasa shida tunashindwa kuwaita, utakuja na bajaji utaharibu. Unaitwa sehemu njoo, una nauli, unaanza kuomba nauli kwenye simu. Taharibu, gari ziko hapo.
Kwanza mimi mwanangu umenifurahisha sana. Umekuja na vyuma vitatu, alafu vyote standard.
Standard. Mimi mwenyewe napenda maisha kama yako kwa sababu leo tulivyokaa, tulivyoongea, nimeanza kujiona kabisa kwamba mbona kama wewe mimi ni wewe.
Mwanangu unafika? Unafika goli. Yaani.
Kama mimi ni wewe. Ndio.